Kwa majina naitwa Padri Dennis Ombeni Ngoi, ni padri wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha na vile vile ni mratibu idara ya ulinzi na usalama wa watoto Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Pamoja na majukumu ya kikanisa nilionayo, nina majukumu ya kiserikali ambayo nimekabidhiwa na Wizara ya Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, ambapo kimkoa ni katibu SMAUJATA kuhusiana na masuala mazima haya ya ukatili wa kijinsia. Ninashukuru sana kwa leo WiLDAF kutambua kazi tunayofanya kama Jimbo Kuu Katoliki Arusha katika kutokomeza ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto. Na katika tuzo hii niliyoipokea siku hii ya leo, ujumla kwa nasikia furaha sana kutokana na kwamba wametambua mchango mzima wa kanisa katika kupambana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Lakini zaidi ya yote wameunga juhudi ya kanisa katika kutokomeza ukatili huu wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Tunashukuru sana WiLDAF ambao ndio wadau waliotualika katika tukio hili la kutoa tuzo. Sasa binafsi, kwa nini nimepokea tuzo hii? Sistahili, lakini nimestahilishwa kutokana na kile ninachokifanya, kwamba katika jamii ndio iliyonistahilisha nipate tuzo hii kutokana na yale yote ninayoyafanya katika kumpigania mwanamke na mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia. Na nimefurahi sana aliyekuwa anasherehesha sherehe hii jinsi alivyokuwa akielezea kwamba hawa wote waliowezeshwa katika kupata tuzo hii ni vinara 16 katika Tanzania nzima baada ya kupitia mchujo mbalimbali, na akaeleza mchakato mzima wa jinsi ambavyo mchujo huu uliweza kufanyika. Kwa kweli ni mchujo ambao unaelezea uhalisia wa kile tunachokifanya, kwamba hatuangalii jinsia, hatuangalii kabila, hatuangalii dini kama vinara. Sisi tunachokiangalia ni ustawi bora wa Mtanzania, hususani mwanamke na mtoto. Sasa kwa namna kipekee, kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu tangu nimekabidhiwa idara hii ya ulinzi na usalama wa mtoto Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ilikuwa na changamoto zake nyingi kama nilivyobainisha katika hotuba. Mosi, ukosefu wa vitendea kazi. Sikujali hilo katika kutetea haki ya mwanamke wala mtoto. Nilitumia kile nilicho nacho, iwe ni baskeli, iwe ni pikipiki, iwe ni kwa mguu. Pale ninapoitwa kwamba kuna muhanga yoyote aliyetendewa matendo ya ukatili, nilikuwa tayari kutoa kile nilicho nacho ili kunusuru nafsi yake kwa ustawi wake wa baadaye. Na ndio maana umeona kwamba hata jamii ilipokuwa ikiulizwa kwa namna gani huyu anastahili kupewa tuzo hii, walieleza kibagaunaga, kumbe ni mtu asiyejali maslahi yake binafsi. Na ndio sifa ya vinara wote, hatujali maslahi, tunajali kwanza utu wa mtu kwanza, haya mengine yatafuata. Vitu vyote ni mali ya Mungu. Tumekuja hapa duniani tumevikuta, tutaondoka hapa duniani tutaviacha. Na ndio furaha ninayojisikia siku hii ya leo binafsi, na nitaipeleka kwa wanajamii wale wale ambao naofanya nao kazi waione, na utaona matokeo chanya. Matokeo chanya katika namna gani? Matukio yote yanayotokea katika jamii yataripotiwa katika vyombo vya dola, kwa sababu watajigundua kwamba kumbe tunachokifanya ni sahihi na stahiki katika kutoa taarifa sehemu husika. Nashukuru sana na nyinyi waandishi kwa kushirikiana na sisi pale tunapowaita, tukio linapotokea mnafika kwa wakati na kulitolea taarifa katika vyombo vya habari na kufuatilia mpaka hata siku ya hukumu inapotolewa hukumu kwa tukio hili. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Amin.